Baadhi ya mitihani ya kitaifa ilianza wiki jana, wakati ambapo walimu bado walikuwa wamesusia kazi. Watahiniwa wa mwaka huu hawajaweza kupata wakati mwafaka wa muhula wa tatu kunolewa makali kama wenzao wa awali. Je, ni changamoto zipi walizopitia wakati wa mgomo, na je, matumaini yao ni yepi katika safari yao ya kutafuta ufunguo wa maisha? Francis Mtalaki na anaeleza hivi sasa kwa taarifa ifuatayo.
Sell their products in the market to earn income. And we discussed.
Ni jana tu ambapo masomo ya muhula wa tatu yalianza rasmi, wakati ambapo baadhi ya wanafunzi wa kidato cha nne tayari wameanza mitihani yao ya kitaifa. Wanaifanya mitihani hii kwa ujasiri mkubwa na matumaini ya kuufungua ukurasa wa maisha yao. Mfano mzuri ni watahiniwa wa shule ya upili ya Afraha, kaunti ya Nakuru.
It was a bit challenging, but we managed to finish on time, yeah.
Ikiwa ndio mwanzo wa ngoma ndani ya darasa la somo la masuala ya nyumbani, yani home science, tuliwapata wakiwa wanaendelea na mtihani wao, na kama mtahiniwa huyu anavyosonga ugali huku mwenzake akionja mchuzi aliyoupika. Wanasema japo mgomo wa walimu uliwaathiri kwa kiasi fulani, kilichoko jikoni kilikuwa kishapikika.
The syllabus was complete, where our work was just to seek revision questions, and we took them seriously.
It did kind of affect us, but we revised enough, so we are confident of what we have done.
We had a completed syllabus, and our students have the confidence that they have all what it takes to do this exam.
Hii ilikuwa ni kwa kutumia mbinu tofauti kama vile kupokea usaidizi kutoka kwa walimu wao.
We managed to get several mock exams from other counties and also post-mock exams from other schools, and we divided our candidates into groups.
Ikiwa ni wiki ya pili sasa tangu mtihani wao kuanza, watahiniwa hawa wamekosa kunolewa makali ya mwisho jinsi ilivyo desturi. Haya yanajiri wakati waziri wa elimu Jacob Kaimenyi ameomba tume ya kutoa huduma kwa walimu TSC kukata rufaa kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya leba kusitisha shughuli ya kuajiri walimu kwa kandarasi.
Inadequate number of teachers in our schools. It's not true. Where is the evidence? Because you keep on talking about evidence-based decisions.
TSC ilitangaza ajira hiyo wiki jana ikidhamiria kuwaajiri walimu 70,000 kwa kandarasi ya miezi mitatu kabla ya KNUT na KUPPET kukomesha mgomo. Francis Mtalaki, KTN Leo.